Korona.
Kama wenzenu wanapuliza dawa, basi ni moto pale, pulize dawa.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera ndiye aliyeongoza kikao hiki na kueleza mkakati wa kwanza ni kutenga maeneo 13 ya kupokea wanaohisiwa na maambukizi mapya ya virusi vya korona mkoa mzima wa Katavi.
Mtu akitoka Kongo, akitoka Burundi, akitoka Rwanda, tutampeleka, au akitoka tunamhisi kwamba huyu mtu sio Mtanzania, tutampeleka Rungwa Sekondari, shule sekondari ya wasichana Mpanda Girls na Liamba ya Mfipa Hotel. Kwa upande wa Tanganyika atapelekwa sekondari ya Kabungu na beach wa Kalinga Hotel, Nsimbo chuo cha Msaginya, Mpimbwe Usevya Sekondari, Mlele Inyonga Sekondari.
Ametangaza pia kuweka vizuizi kila barabara kuu zinazoingia mkoani Katavi pamoja na bandari ili kuwatambua na kuwapima wageni wote wanaoingia mkoani humo.
Area hizi sio maana yake watu hawatapita, watu watakaguliwa, tutadadisi, alafu tutawapokea.
Wataalamu wa idara ya afya mkoani Katavi wameendelea kutoa miongozo na maelekezo yenye kuzuia kukiukwa kwa maadili ya kazi zao wanapowahudumia wahisiwa na korona.
Idara za uendeshaji wa afya ngazi ya halmashauri, mkoa na hospitali za rufaa zitumie rapid response team ambazo zinazo kwa kufuata zile sheria zetu, ikiwemo confidentiality ambayo ni kulinda usiri wa suspect au mtu yoyote atakayekuwa kwenye karantini.
Hosea Cho, TBC, Katavi.
Kamati ya maafa ya mkoa wa Morogoro imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Hatua hizo ni pamoja na kutumia redio za kijamii katika kuelimisha umma namna ya kujikinga na virusi hivyo vya korona. Praxeda Mtani anaripoti zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Mikakati ya kupambana na virusi vya korona mkoani Morogoro inabainishwa na mwenyekiti wa kamati ya maafa wa mkoa huu.
Tumeendelea kutembelea maduka na yale ambayo tumewakuta wanafanya vitu vya hovyo, kumbatisha bei, tumechukua hatua. Magari yote yanayoingia stendi yetu ya hapa Morogoro Msamvu wanakuwa na maji, wakishuka tu wananawisha, wakipanda wananawisha.
Hali ikoje kwenye makanisa?
Katika makanisa utakuta wote wamechukua precaution, kila penye mlango wameweka maji ya kunawa, wameweka sanitizer na sabuni ya kunawa vile vile. Viongozi wa madhehebu ya dini wamepokea maelekezo yale ya serikali, na kwa kweli wametengeneza program katika kila kanisa, lakini wamewakalisha watu kule kanisani kwa kupeana distance.
Na hizi ni hatua zilizochukuliwa kwa wataalamu wa afya.
Ni kila halmashauri, kila wilaya imeteua wataalamu fulani ambao wamewezeshwa kupewa mafunzo. Kwa hiyo wanakuwa na ueledi, wanakuwa na utaalamu huo wa kukabiliana na ugonjwa huo.
Wananchi nao wanakiri kupata elimu hiyo.
Kama sisi elimu tumepata ya kutosha na tumeamua kuifanyia kazi, kwa maana walipita kuelekeza sabuni inayohitajika. Haitakiwi sabuni ya kipande wala sabuni ya unga.
Mtaalamu amekuja Msalaba Mwekundu, wametuelimisha kwamba abiria wetu wanapokuja ni sharti kwanza wanawe mikono na sabuni safi iliyokuwa ya salama.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Wakati hayo yakiendelea huko mkoani Morogoro, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi yeye amewataka wakazi wa mkoa huo kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya wa namna ya kujikinga na virusi vya korona. Zambi ametoa wito huo baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa wa Lindi, hasa yale yenye mikusanyiko ya watu na kukagua baadhi ya magari ya kubeba abiria, lengo likiwa ni kujiridhisha kama maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ya namna ya kujikinga na virusi vya korona yanazingatiwa. Tupate ripoti hiyo kutoka kwake Asheri Chilewa.
Mapema asubuhi, akiongozana na mganga mkuu wa mkoa, maafisa afya pamoja na katibu tawala wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Lindi ametembelea maeneo mbalimbali ya mji wa Lindi yakiwemo masoko.
Tusicheze na ugonjwa huu. Kufika saa 5 ya leo asubuhi hii hapa kwenye soko la samaki kuwe na vitakasa mkono au kuwe na ndoo za maji za kunawa.
Kama hakuna, nafunga soko la samaki. Yaani ikitokea kesi, Mungu apishe mbali, maana yake wote hapa mnaweza mkapata ugonjwa.
Ndani ya gari za abiria wametakiwa kuzingatia tahadhari.
Na wamiliki wa vyombo vya usafiri muweze kuweka utaratibu wa kuweka maji ya kunawa katika magari yenu, lakini pia muwe na sanitizers. Kila msafiri anapoingia kwenye gari letu tuhakikishe mikono yake ni safi na salama. Lakini pia kuwepo na mtu anayetoa elimu kuhusiana na namna ya kujikinga na ugonjwa huu kila mnapokuwa safarini.
Katika soko kuu la mji, katibu tawala anaonya tabia ya watu kupenda kushuhudia kwanza.
Tanzania tumezoea, unaambiwa usiende hapo kuna hatari, ndio tunakwenda. Sasa tunaambiwa tujikinge, hatujikingi. Tunataka mpaka utupate alafu ndio tuanze. Athari yake ni kubwa sana.
Saidi tayari ni dereva wa bajaji, na Ahmadi Alawi na Selemani Mandambwe ni wafanyabiashara soko kuu Lindi.
Yaani abiria wetu wengi ukiwapa ile sanitizer hawakubali kupaka. Yaani katika abiria watano labda wamekubali wawili au mmoja.
Nafanya biashara hapa Lindi, soko kuu, na uwezo wa kununua shilingi 2000 dawa. Je, wale walio kwa pembeni majumbani kwao watapata wapi? Wenye vitu ya serikali ya mitaa wapewe majukumu, kila yule mtu wanaojua kama huyu hata hana uwezo wa kununua dawa, basi serikali wasaidie wazee kama wale.
Hali ya maisha itakuwa magumu sana, kwa sababu kila mtu atakuwa hawezi kufanya shughuli zake za kila siku.
Hadi sasa hakuna aliyethibitika kuambukizwa virusi vya korona mkoani Lindi. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Mtazamaji, bado tungali tukiangazia ugonjwa huu wa virusi vya korona, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Sabasaba Tarime jimbo la Mara limetangaza siku 100 za maombi kwa ajili ya kuliombea taifa na dunia katika kipindi hiki, wakati nchi nyingi duniani zikikabiliwa na virusi vya korona. Ripoti hiyo ni yake Pasco Michael.
Watu wanakufa mamia maelfu tunaona. Tunaomba Bwana anyoosha mkono wako uponyaji.
Waumini wa kanisa la Adventista Sabato Sabasaba Tarime mjini wameanza kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona kwa kunawa mikono kwa maji yenye dawa ya klorini na kukaa mita 1 wakati wa ibada. Mchungaji Ndimangu anatumia ibada hii kutangaza siku 100 za maombi juu ya ugonjwa wa korona.
Tunapaswa kuombea mataifa yote ambayo yameathirika sana, lakini pia kama waumini wote tunapaswa kuombea taifa letu la Tanzania mipaka yote, kwamba Mungu alinde, atulinde wote tusipate ugonjwa huu. Tunapaswa kuombea wale mataifa kama kule Italy, kule China ambapo watu wamepata shida, wamekufa, kule Marekani na mataifa mengine makubwa ambayo ongezeko limekuwa ni kubwa, kwamba Mungu aendelee kunyoosha mkono wake.
Kisha elimu inatolewa dhidi ya kujikinga na virusi vya korona, huku waumini wakikumbushwa kumtegemea Mungu muda wote.
Kaa mbali na mtu mwenye dalili ya mafua makali au kikohozi. Namba 2, funika mdomo wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kitambaa kisafi. Tumia
Kwa sababu turuhusu Mungu tunaendelea kwa
Panga kuimarisha kingo za madaraja.
Kizengi kumekuwa kukitokea mafuriko ya mara kwa mara, na kwa msimu huu wa mvua barabara hiyo imefungwa mara mbili.
Wagonjwa wengi walikuwa wakirudia ng'ambo, wanashindwa kwenda mahospitali. Bado huduma za kijamii zilikuwa ni ngumu, kwa sababu wengi wafanyabiashara kama sisi tunategemea kufuata mizigo mjini Tabora, ilikuwa inashindikana.
Baadhi ya mashamba ya watu yameharibiwa, mashamba ya mpunga, mashamba ya mahindi.
Meneja wa wakala wa barabara wa mkoa wa Tabora TANROADS, Mhandisi Damian Ndabalinze amefika katika maeneo hayo baada ya barabara kufunguliwa.
Labda tu kuwashauri wasafirishaji na madereva kuwa makini wanapopita hapo, kwa sababu bado njia ni nyembamba. Watakuwa wanapita mmoja mmoja kwa sababu ya wembamba wa sehemu yenyewe. Kama mvua zitaacha kunyesha, zikiachia, then kazi ya kujenga daraja la kudumu itaendelea.
Na kisha akasema ili kuyalinda madaraja ya Nyaua na Kizengi dhidi ya maji yanayopita, wataimarisha kingo za madaraja hayo yenye urefu wa mita 68 kila moja.
Huku maji yanakotoka tutaweka gabions na mawe kuzuia ili kulinda tuta la barabara lisizolewe na maji.
Nini maoni ya wananchi kuhusu ujenzi wa barabara hiyo?
Kama barabara itakamilika, tutafanya biashara za maana. Bado tunajua tu barabara ikishaisha hii, hata umeme utapitishwa hapa, kwa hiyo tutakuwa na urahisi wa biashara nyingi zinazotumia umeme.
Bufu tulikuwa tunaupata wananchi wa kijiji cha Kizengi utakuwa umekwisha.
Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.